Does intercourse keep a man? No. Does overgiving keep a man? No. The more unaonyesha mwanaume we ni pro kwa mechi, the more anaboeka. Let me tell you, wasichana mjue kukataa na tususu. The moment umeonyesha mwanaume venye unajua mechi kuliko hata wazazi, the more anaboeka. Kitu ya kwanza mumepatana na yeye na haikuwa mara yako ya kwanza, umeanza kumwonyesha style kama 50. As long as you are a lady, uko na mwanaume amekupepeta style kama 50 na hajakuoa hata hajui watu wao, hakuna guarantee atakuoa. By the way, wacheni niwaambie kitu moja. The moment mumelala na mwanaume anasikianga akiwa detached kwako. As long as haikuwa mara ya kwanza na unataka kumwonyesha ni kama unajua mechi kuliko nyanyake. Obviously inafanyanga mwanaume ajiulize, huyu na ni mara yangu ya kwanza kumpepeta na ako na experience ametoa wapi? Obviously atakuwa anaona tofauti yako na wale watu wanajiuza ni location. Nikiwaambia ukweli mnakataa ama mnakasirika. Wasichana, the moment umeingia box ya mwanaume, unajua mwanaume akikuingiza box anakudanganyanga, anakwambianga zile vitu unataka kusikia. Kila mwanaume akiingia kwa maisha yako lazima akwambie anataka kwenda kwenu. Wewe ushatoa suruali before aende. As long as amekwambia ataenda na hajaenda. The moment hata hajui wazazi wako, hajui hata wewe ni wa kaunti gani, ushapeana mechi. Unadhani huyo mwanaume atawahi kurespect? Na hakuna mwanaume atakupepeta mwaka akuoe. Kitu ya kwanza, overgiving does not guarantee marriage. Ati venye unamwonyesha wewe ni pro kwa mechi, the more ana feel like you're detached. Mwanaume ni mtu mwenye atakupepeta style kama 50, alafu aende atafute mwenye ajui hizo style amfunze. Unaona, kwa sababu wanaume waliumbwa hivyo. The more unamwonyesha unajua mechi mpaka unamchallenge. Do you know, nakumbuka kuna mwanaume aliniambia, mi napepeta dem anaanza kuniambia you don't know how to handle a woman, and I was like, ha, huyu ako na experience mpaka za watu wazee. So wasichana, itafika place mwanze kukataa na tususu na itakuwa ni kama ni trend, kwa sababu saa hii unaona venye mnapepetwa mnapepetwa. Mi hata naangalianga watu wakisema, hey, alinitumia akaniacha, si ni wewe ulikubali. Do you know the more unakataa na kasusu, the more huyo mwanaume anaona uko na principles. Principles na self respect ndio inaweza keep mwanaume. Imagine mwanaume mwenye amekuomba namba leo, kesho umemtumia nudes, kesho umemuomba 100. Do you know kwanza hiyo ni kukosa standards. Umechokozwa na mwanaume leo, kesho umemuomba pesa. As in, kwanza unasikia hata kamati ya roho chafu. Ati hebu nitumie 50 ya credit, that is being cheap. A real lady aombangi pesa. Mwanaume mwenye anaweza kutikia kia yeye mwenyewe anaweza jiambia anaweza tuma. Umeget? So kamati ya roho chafu ukiwaambia ukweli wanakasirikanga. Najuanga kila mwanamke anatakanga mwanaume mwenye anaweza msupport. Lakini sasa hii ya kujifanya ati unaomba kama kiwete, unaonekana wewe ni kapoko, na ukiitwa kapoko unakasirika. Let me tell you, lazima watu wajue kwenye maana kasusu. The more unapeana, the more unapararishwa. Let me tell you, mwanaume hata akipepeta wanawake 100 hawezi parara, lakini mwanamke ukipepetwa na watu wengi, the more unaparara. Na wacheni niwaambie guys, let me tell you the truth. 80% of my followers are men. Wamejaa kwa inbox, huyu nilimpepeta nikaona ni mtaro. Mwanaume atakufanya ukuwe mtaro na kusengenye na hata kuoa. Anakuja kupepeta style ndendere ndendere zenye ukitoka hapo ni hewa inaingia ndani, na atasema umekuwa loose, na ni yeye amekufanya ukuwe loose. Wacha watu wakuwe na standards, wakuwe na principles zao na mjiheshimu, kwa sababu the more unapepetwa, the more unapararishwa. Kitu ingine, msichana uko mdogo, umezoesha mwanaume mechi, anakupepeta, atumii protection, ni wewe unajipanga utumie dawa za family. Imagine unapata kasichana kananyesha siku kama 20 mfululizo, utasettle kwa ndoa? As long as unanyesha sijui karibu mwezi, siku kama one week ndio haunyeshi. As in kuna watu naturally wana face hormonal imbalance, but kuna wenye wamezisukuma, kwa sababu huwezi niambia msichana mdogo unameza P2 kama Piriton. Obvious utapata hormones zimekuwa imbalance. I just need to create awareness. Hii mambo ya kutembeza si ati ni trend, si ati ni swag, ni kuwa cheap na upoko. Tuongee reality. Juu ukiambia watu there is no way usherati ya wanaume na wanawake inaweza fanana. Venye tuliumbwa sisi wanawake tukipepetwa tuna lose value, unafika place unapararishwa. Wanaume wengi wanafanya uparare, lakini ukiwa na mwanaume unasema this is my man, huyo tu uwezi parara. But unapatana na huyu, kuna mwingine aliniambia Kenya tuko na kabila 42, yeye amepita hizo kabila zote, hakuna kabila lijampepeta. As in huyu ni mtu mwenye atawahi settle kwa ndoa. Huyu si ni mtu utakuwa unapepeta anaanza kuimagine anaumwa na ex wake wa 110. Let's create awareness. Tuongeleshe watoto. The more unapeana mechi, the more unabebwa ufala, the more mwanaume anafeel akiwa detached kwako, the more anakubeba wewe ni kapoko. Na mkiambiwa ukweli mnakasirikanga, si lazima upe mwanaume mechi.
Wewe mwambie mimi sipeani mechi, enda ukapepete tu wenye tuko ready kupeana. Lakini mimi nitakaa hivyo bila mechi. The more umechokoza umepeana mechi una lose value. Na wanaume hawawezi kuambia. Kitu ya kwanza wanataka wapepete wawatumie na baadaye watawaita mitaro. I just needed to create awareness, guys. I'm talking to teenagers. It's never too late to change your life. Mambo ya mechi si lazima upeane ati ndio uonekane uko pro. The more mwanaume anakupepeta, the more anafeel akiwa detached. Hakuna mwanaume atakupepeta ati miaka 2 3 mko kwa relationship akuoe. Atatafuta kitu yenye hajaguza. Hiyo nayo ni the bitter truth, but mkiambiwa mnajifanyanga mko na maturity za ufala. Thank you guys, nawapenda sana. Thank you for your support. Na kama unataka any dental services, we are located in Thika Town, Kennedy Towers, Mathematical Building, fourth floor. CP's Dental Clinic, we got you because we have all dental services, guys. Tuna offer all dental services na tuko na specialist na qualified dentist. So tunawapenda sana and our number ni 0705 36 72 73. Karibuni sana Thika Town, Kennedy Towers, Mathematical Building, fourth floor. Ukishuka tu kwa lift tuko hapo. CP's Dental Clinic, we restore your smile.